Fahamu nchi 10 duniani zinazotumia utajiri wao mwingi kununua silaha. Mimi naitwa Ananias Edgar. Jumla ya matumizi ya kijeshi duniani yalifikia dola trilioni 1.7 mnamo mwaka 2017. Na Marekani peke yake ilitumia dola bilioni 610 mnamo mwaka 2017. Uchumi unaoongoza ulimwenguni pia ndio nchi inayotumia pesa nyingi zaidi kwenye ulinzi. Lakini hata sio yenye mzigo mkubwa kijeshi, huku wataalamu wakitaja uzito wa matumizi ya ulinzi na kuzingatia utajiri unaozalishwa na kila nchi, yaani unaopimwa kulingana na pato la taifa GDP. Mnamo mwaka 2017 matumizi ya jeshi la Marekani yaliwakilisha asilimia 3.1 ya pato la taifa GDP, ambayo ni sawa na zaidi ya robo ya asilimia iliyotumiwa na nchi hiyo ambayo matumizi yake ni ya juu zaidi, kulingana na makadirio ya taasisi ya utafiti wa amani ya Stockholm, SIPRI. Kwa kweli na matokeo haya, Washington haingii hata kati ya majimbo 20 ambayo hutoa utajiri wao mwingi kwa sekta ya ulinzi. Fahamu mataifa 10 yanayoongoza katika orodha hiyo. Namba 10 ni Bahrain. Bahrain ni fungu la visiwa linalotawaliwa na utawala wa kifalme wa Kisun, lakini wengi wa wakazi wake milioni 1.4 ni Waislamu wa Kishia, ambako kumekuwa sababu ya mivutano mingi ya ndani. Mnamo mwaka 2011 wakati wa ghasia katika kile kinachoitwa vuguvugu la Uarabuni, vikosi kutoka Baraza la Ushirikiano la Ghuba vilipelekwa nchini humo kusaidia kudhibiti maandamano. Mnamo mwaka 2017 ilitenga dola bilioni 1.3 kwa matumizi yake ya ulinzi, ambayo ni sawa na karibu dola 936 kwa kila mtu na asilimia 4.1 ya pato la taifa. Na hiyo ni kulingana na makadirio ya SIPRI. Namba 9 ni Russia. Russia ilisajili kupungua kwa mara ya kwanza kwa matumizi yake kijeshi kwa asilimia 20 tangu mwaka 1998. Karibu dola za Marekani milioni 66,335 sawa na asilimia 4.3 ya pato la taifa yani GDP. Kulingana na Simon Weissman, mpelelezi mkuu wa SIPRI, anasema kupungua huku ni matokeo ya matatizo ya kiuchumi ambayo yamekuwa kikumba nchi hiyo tangu mwaka 2014. Kwani kwa Moscow kufanya jeshi lake kuwa la kisasa kumeendelea kupewa kipaumbele. Namba 8 ni Lebanon. Kati ya majimbo 10 yaliyo na mzigo mkubwa wa kijeshi duniani, 6 ni ya Mashariki ya Kati na Lebanon ni mojawapo. Nchi hiyo ilikumbana na vita vya wenyewe kwa wenyewe vya muda mrefu kati ya mwaka 1975 na mwaka 1990. Na tangu wakati huo maisha yake ya kisiasa yamekuwa na mgawanyiko mkubwa wa ndani. Sera yake ya ndani na nje imeshawishiwa na nchi jirani ya Syria pamoja na kundi la Kiislamu la Hezbollah ambalo mnamo mwaka 2006 lilipigana vita na Israel. Matumizi yake ya ulinzi mnamo mwaka 2017 yalifikia dola za Marekani milioni 2441, sawa na asilimia 4.5 ya pato la taifa yani GDP. Namba 7 ni Israel. Tangu kuanzishwa kwake mnamo mwaka 1948, Israel imezungukwa na nchi zenye uhasama nayo. Hali hii ilitulizwa kidogo kutokana na makubaliano ya amani yaliyosainiwa na Misri mnamo mwaka 1979 na Jordan mwaka 1994. Hata hivyo, inaendelea kuwa na wapinzani kwenye mipaka yake kama serikali ya Syria na wanamgambo wa Hezbollah wa Lebanon, washirika wakubwa wa Iran, mmoja wa wapinzani wenye nguvu zaidi wa serikali ya Kiebrania. Kulingana na SIPRI, matumizi ya jeshi la Israel mnamo mwaka 2017 yalikuwa dola za Marekani milioni 16,489 sawa na asilimia 4.7 ya pato la taifa yani GDP. Namba 6 ni Jordan. Jordan ilipata uhuru wake mnamo mwaka 1946 na tangu wakati huo imekuwa ikikabiliwa na mivutano mingi inayotokana na mazingira ya kutatanisha. Mnamo mwaka 1967 wakati wa vita vya siku sita dhidi ya Israel, ilipoteza udhibiti wa ukingo wa magharibi na Jerusalem mashariki, maeneo ambayo ilikuwa imechukua tangu vita vya kwanza vya Waarabu na Israel mnamo mwaka 1948. Mnamo mwaka 1984 ilisaini makubaliano ya amani na Israel ambayo haiwaachilii kutokana na shida zingine za usalama ambazo zinatatiza eneo hilo, kama tatizo la lililojitokeza kwenye jimbo linalojiita la Kiislamu.
Mnamo mwaka 2017 ilijitolea dola milioni 1939 kwa eneo la ulinzi, sawa na asilimia 4.8 ya pato la taifa. Namba 5 ni Algeria. Algeria imekumbana na visa vya vurugu kali katika historia yake kama taifa huru lililoanza mwaka 1962. Mengi ya haya yametokana na mvutano kati ya sekta za kidini na za kidunia za jamii yake. Kati ya mwaka 1992 na mwaka 1998, nchi hiyo imekumbana na mzozo mkali wa ndani ambao ulisababisha vifo zaidi ya watu 100,000. Baada ya kufutwa kwa uchaguzi ambao ilionekana kuwa chama cha Islamic Salvation Front kingeibuka na ushindi. Tangu wakati huo nchi hiyo imeendelea kuathirika na waasi wa Kiislamu wa kiwango cha chini, lakini pia imekabiliwa na mashambulizi kutoka kwa vikundi vya kitaifa kama vile Al-Qaeda. Katika mwaka 2017 ilirekodi matumizi ya ulinzi yaliyokadiriwa na SIPRI kuwa dola za Marekani milioni 10,073 sawa na asilimia 5.7 ya pato la taifa. Namba 4 ni Kuwait. Ikiwa na eneo la kilomita za mraba 17,818 tu na chini ya wakazi milioni 3. Kuwait ni nchi ndogo iliyozungukwa na majirani wenye nguvu, Saudi Arabia, Irani na Iraq. Nchi hiyo ina vituo kadhaa vya jeshi la Marekani, ambapo sehemu ya vikosi vya muungano wa kimataifa vinavyopambana na kile kinachoitwa Islamic State. Mnamo mwaka 2017 ilikuwa na matumizi ya kijeshi ya dola za Kimarekani 6,831, sawa na asilimia 5.8 ya pato la taifa. Namba 3 ni Congo DRC. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni nchi ya Kiafrika inayotenga sehemu kubwa ya utajiri wake kwa sekta ya ulinzi, ikiongeza dola za Kimarekani milioni 884 kwa mwaka 2017 kulingana na makadirio ya SIPRI. Nchi hiyo imepitia mizozo mingi tu ya ndani kwa ndani na mpaka sasa hivi inaendelea kupambana na M23. Namba 2 ni Saudi Arabia. Tangu mwaka 2015 serikali ya Saudi Arabia imeongoza kundi la nchi zinazopigana Yemen dhidi ya majeshi ya Houthi ambayo yanakabiliwa na Rais Abdurabu Mansur Hadi na yanaungwa mkono na Iran. Hali hiyo ni moja tu kati ya matukio kadhaa ambayo Riyadh na Tehran wanapigania kuwa na udhibiti wa eneo. Mfalme wa Saudia pia hushiriki katika muungano wa umoja wa kimataifa dhidi ya kundi linalojiita Islamic State. Kulingana na SIPRI mwaka 2017 nchi hii ilitenga dola milioni 69,413 za Marekani kwa ajili ya matumizi ya kijeshi sawa na asilimia 10 ya pato ghafi la ndani la taifa. Namba 1, Oman. Nchi hiyo iliyopo kimkakati kuvuka mlango bahari wa Hormuzi, moja vivuko muhimu vya hydrocarbon na majirani kama Iran, Saudi Arabia na Yemen. Oman imeongeza kwa kasi matumizi yake ya kijeshi katika kipindi cha muongo mmoja uliopita. Kwanza kiukweli ilikuwa nchi ulimwenguni ambayo ilitumia pesa nyingi zaidi katika ulinzi wake. Mnamo mwaka 2017 matumizi yake ya kijeshi yalikuwa dola za Marekani milioni 8686, ambayo ni sawa na asilimia 12 ya pato la taifa. Chanzo ni BBC, mimi naitwa Ananias Edgar.